Pakubwa, weka malengo makubwa, anza kidogo kidogo. Yakobo akafika kwa Labani. Kumbuka ameweka nadhiri na Bwana, akasema ukinisaidia kila nitakachopata nitalipa, nitakupa zaka. Alipofika kwa Labani akaanza kidogo kidogo. Kwanza akaoa mke, akafanya kazi, kapata mke, kaendelea kufanya kazi. Labani alikuwa anamfanyia figisu, anasema nitakupa mshahara hivi, anampa hivi. Nitakulipa milioni 2, anasema 100,000 nayo kubwa sana. Yakobo akaendelea. Kumbuka Yakobo ana baraka ya Mungu, unanielewa? Baba yake amembariki, na mimi baba yako nakubariki kwa jina la Yesu. Baraka ya Mungu iwe pamoja nawe, hata kama uko kwenye zero point ya kiuchumi, ukiwa na baraka ya Mungu na ukaenda kwa uaminifu kwenye zaka, utatoboa. Ukienda mstari wa 31 pale tunakutana na mambo ya ajabu. Yule Yakobo ambaye hakuondoka na kitu, wameanza kumuonea wivu. Maneno ya Mungu yanasema, basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amejipatia ufahari wote. Mstari wa 9 anasema hivi, Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Nikwambie mwana wa Yesu, ukitimiza matakwa ya Mungu na ukatimiza matakwa ya majukumu yako kiuchumi kwa kufikiri pakubwa, malengo makubwa na kuanza kidogo kidogo, nikwambie watu wa kuwapokonya Mungu ni wengi sana. Yaani watu wa kuwachukulia mali zije kwako Mungu wanao wengi sana. Watu wanafikiri sasa na hivi mnafikiri tania. Nisikilize, nisikilizeni, nisikilizeni. Hata kama huna kitu, Mungu ana watu wengi sana wa kuwapokonya na kukupa wewe. Wapo wengi, ila hujamshawishi. Wana wa Israeli wanakoishi ni kwao, ilikuwa ardhi yao ile ni ardhi ya Wapalestina, lakini Mungu alisema hii nchi nimekupa. Yaani Mungu akisema nataka nikupe, haina mjadala, anakupa. Haleluya. Kuna watu wanamiliki matrilioni, kwa nini asimpunguzie hata milioni 500 tu zije kwako? Si ndio? Kuna mtu ana mashamba 200, heka 1000. Kwa nini asimpunguzie hata heka 100 tu, hii abaki na yeye na 900, wewe uwe nayo 100? Hatujamshawishi Mungu. Maana yake nini? Hatujawa na nguvu za kumiliki uchumi. Vile unavyoanza kidogo kidogo, Mungu anakuwa anakutajirisha, anakuongeza, anakuongeza. Akikupa kazi ya mshahara wa 500,000, unashangaa imekusaidia kununua kauwanja ka milioni 1. Kauwanja kale kamenunua ng'ombe, kale ka ng'ombe kamenunua uwanja mwingine, kale kauwanja kamenunua uwanja, tuviwanja tumejenga nyumba, kanyumba kamenunua uwanja, kauwanja. Unanielewa kanuni hiyo? Unanielewa? Unanielewa? Unanipata? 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 Fikiria makubwa, anza kidogo kidogo. Weka malengo makubwa, anza kidogo kidogo. Musa akaambiwa umeshika nini? Akasema Bwana, nina fimbo. Akasema kwa fimbo hiyo hiyo tandika bahari ya Shamu na watoto wangu watapita. Ukianza kidogo kwa kidogo hicho hicho kitavuta makubwa. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananipata? Yakobo aliondoka na fimbo, lakini alirudi ni tajiri, ana mbuzi, ana kondoo, ana punda.
Kwa sababu yuko anafanya kazi pale, anamnyanyasa. Waache tu wanaokunyanyasa, wewe ng'ang'ana na Bwana. Yakobo naye alinyanyasika kazini kule alikokuwa anafanya kazi, lakini kumbe Mungu ana lake jambo. Waache wanaokudharau, wewe ng'ang'ana na Bwana, tembea na Bwana, timiza majukumu yako kiuchumi, timiza majukumu ya Mungu kiuchumi. Ipo siku watakapokuja kugeuka, wataona sio wewe tena, wataanza kukutamani, wataanza kuona na mimi ningekuwa kama yeye. Bwana atakuinua, Bwana atakuongeza, Bwana atakupeleka juu sana. Kaya maseke, kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananipata? Timiza majukumu yako kiuchumi, fikiria makubwa, weka malengo makubwa. Hata kama uko kwenye nyumba ya kupanga, Januari mpaka Disemba unawaza tu namna ya kulipa pango, utaishia kukaa kwenye kupanga miaka yako yote. Awazavyo mtu ndivyo anavyokuwa. Hata ukianzia zero, ukiwa na power ya kiroho, Bwana atanyang'anya tu kwa watu. Mimi nimesema Bwana ninyang'anyie nyumba kwa mtu mmoja hapa Simike. Nataka niwe na nyumba hapa, na ninasema hivi ili msikiake na Bwana asikie. Nataka ninyang'anyie nyumba kwa mtu mmoja anipe mimi. Unajua nini? Yeye anaweza kafikiria anauza, kumbe ni Bwana amemnyang'anya. Kwa nataka Mungu aninyang'anyie kwa mtu mmoja, usije ukawa wewe. Haleluya! Na atanyang'anya na atanipa tu. Ila akikunyang'anyia wewe ujue anakupa nyingine kubwa zaidi. Anakunyang'anya hiyo, ananipa mimi, alafu wewe anakupa kubwa zaidi. Ila kama mwizi mwizi wa zaka anakunyang'anya na haui na chochote. Nashangaa jambo limetokea kwenye familia, hawaelewi. Tufanyeje basi tuuze nyumba? Kumbe Yesu alishasema hii nyumba ni ya Pastor Baraka Abeli Mpyambala. Tokeni hapa mara moja. Unanisikia kamanda? Bwana akunyang'anyie wewe kwa watu wengine. Unacheza na Yesu, alinyang'anya kwa Labani, akasema wewe unamnyanyasa huyu, hujui nilikotoka naye. Subiri. Hey. Kweche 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 kidogo kidogo tu vinaenda. Anakupa, anakuja kushtuka kuisha habari yako. Halo. Mwangalie jirani yako. Mwambie timiza majukumu yako kiuchumi. Fikiria makubwa, weka malengo makubwa, anza kidogo kidogo. Haleluya. Okay, tuvuke kidogo. Umechoka? Haya, tuende hoja ya pili. Hoja ya pili, tumia muda wako mwingi kuzalisha, alafu tumia kidogo. Zalisha sana, tumia kidogo. Ni majukumu yako hayo, sio ya Mungu. Mungu yeye atakupa power na kibali. Zalisha sana, tumia kidogo. Narudia tena. Hey. Ya. Nasema hivi, zalisha sana, tumia. Huo ni wajibu wako kiuchumi, kuhakikisha you are more productive and less in expenses, less.
Zalisha sana, tumia kidogo. The problem we have, watoto wa Mungu, tunazalisha kidogo, tunatumia sana. Narudia. Watoto wa Mungu, tunazalisha kidogo, tunatumia sana. Wakati inatakiwa uzalishe sana, utumie kidogo. Na unakuta sasa kwa sababu ya kuzalisha kidogo kutumia sana, mpaka mtaji unaisha. Sawa sawa. Yaani leo hii nikasema mamangu Neema nakupa mtaji wa 200,000. Fuatilie kama huo mtaji baada ya mwezi mmoja kama utakuwepo. Haleluya. Ndio kitu. Na kwa nini madeni yanasumbua sana watoto wa Yesu? Wanatumia sana, wanazalisha kidogo. Wanakopa sana wakati wanazalisha kidogo. Kwa mfano, kwenye eneo la kukopa, kama wewe kwa siku unaweza kuzalisha faida shilingi 5,000, piga 5,000 mara 30 ni shilingi ngapi? 150,000. Ujana, toa matumizi yako kwa mwezi. Kila siku unatumia shilingi ngapi? Wewe sema kila siku unatumia shilingi ngapi? Usiseme nafuatana, ndo hayo tuliyokataa. Lazima uweke average range kwamba mimi nikitumia kidogo ni 2,000, nikizidi sana 10,000. Sawa sawa. Kwa una calculate. Tatizo mlikimbia hesabu. Kila siku natumia shilingi ngapi? 7,000. Wewe faida unazalisha 5,000, unatumia 7,000. Na kuambia haukopesheki. Utakiwa hata kukopa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uzalishaji wako uko chini, matumizi yako yako juu. Ukikopa mtu wa namna hiyo utapata shida sana. Utapata hata ukikopa kwamba nikafanyie biashara, utapata shida sana. Kwa sababu hiyo biashara mauzo yako ni 5,000 faida kwa siku. Kwa mwezi 100,000. Hapo hujaondoka siku ya Jumapili, hiyo sio ya kuuza. Hujaondoa siku za mazoezi ya kwaya, masaa yale. Sawa sawa. Hujaondoa kuja kwenye kiturano, masaa ya kuja kwenye kiturano, maana hauuzi. Sawa? Unaelewa? Kwa hiyo ukopesheke na hautaki kukopa kwa sababu matumizi yako ni makubwa zaidi ya uzalishaji wako. Kwa hiyo ukikopa, ukisema nakopa kwa ajili ya biashara, haitakuwa kwa ajili ya biashara, ni ya kuitafuna. Ndio hapo mnaanza kusema chuma ulete, mchungaji niombee, mimi hela sielewi. Sio kwamba huelewi, umejifanya huelewi, ila unaelewa sana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Zalisha sana, fikiria namna ya kuzalisha sana na kutumia kidogo. Yaani kama unatumia 10,000 unatakiwa unazalisha 20,000. Sawa? Unatumia 10,000 kwa siku, unazalisha 20,000. Wewe uko salama na unakopesheka. Hata ukikopa biashara yako itaenda mbele.
Na ndio maana sasa watu wanaiba mpaka zaka. Anauza 5,000, matumizi yake 7,000, atatoa zaka. Kwa hiyo unatafuna mpaka zaka, kumbe ndio unatafuna laana zaidi. Mwana kondoo ameshinda. Haya, nimalize. Kuna mtu ana swali hapa? Nataka mwenye swali aulize. Niko darasani hapa mwalimu. Swali. Mwanangu pale nyuma, maswali mawili afu tumalizie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa nauliza hivi, Mungu anajua mimi ni mtoto wake,
Anajua wewe ni mtoto wake.
ndio, na anamtumikia. Kwa nini ananiruhusu niwe maskini?
Asante sana kwa swali zuri. Mungu anajua mimi ni mtoto wake na mimi namtumikia. Kwa nini anaruhusu mimi niwe masikini? Jibu ni kwamba Mungu hajaruhusu wewe uwe masikini. Wewe ndio umeruhusu kuwa masikini. Mpaka Mungu mwenyewe anafanya nini? Anakushangaa. Sababu ya kwanza, hautimizi majukumu yako kiuchumi. Haufikirii pakubwa, hauweki malengo makubwa, haujaanza kidogo kidogo. Sababu ya pili, unaiba fungu la kumi. Sababu ya tatu, unatumia sana kuliko kuzalisha sana. Kwa hiyo Mungu hahusiki kwenye umasikini wako, unahusika wewe mwenyewe. Sema amina. Swali la pili. Okay, nikupe hoja ya mwisho kwa leo. Tutaendelea kurusha kwenye mitandao, unajifunza kumekaa. Hatuwezi kumaliza somo ni refu. Sababu ya mwisho kwa siku ya leo, usitegemee chanzo kimoja cha mapato. Usitegemee chanzo kimoja cha mapato. Mwambie jirani yako, usitegemee chanzo kimoja cha mapato. Mbona hammwambiani? Mwambie wewe, baba anasema jukumu lako lingine kiuchumi ni kutotegemea chanzo kimoja cha mapato. We tamiwe, kama unauza mkamkaa pale, unategemea hako hako kamkaa. Shule hapo hapo, sadaka hapo hapo, zaka hapo hapo, kodi hapo hapo, kila kitu hapo hapo, kinyozi hapo hapo, soksi hapo hapo, nguo hapo hapo, bodlaini hapo hapo. Imekula kwako. Siku ukifiwa ukaenda msibani wiki moja, haya sijasema kulipa mkopo hapo hapo. Huwezi kutoboa. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu alipoweka bustani ya Eden, hapa naomba nisikilize sana, maana wengi mmefia hapa. Wewe mwana, utegemee nyungo tu hizo hizo nyungo tu, soko likipotea la nyungo. Haleluya. Usitegemee chanzo kimoja cha mapato. Hata Mungu alipotengeneza bustani ya Eden aliweka mito minne. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 10 anasema, ukatoka mto katika Eden wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la wa kwanza ukaitwa Havila, jina la mto wa pili Gihoni, jina la mto wa tatu Hidekeli, na mto wa nne Frati. Bustani moja inamwagiliwa na mito minne.